Naam, mwana ukuu wa Mwafrika, bado tunaendelea kuangalia yanayojiri katika uwanja wa vita, hususan huko Ulaya Mashariki kati ya Urusi dhidi ya Ukraine. Lakini leo kabla kwanza sijakupa kinachoendelea katika uwanja wa vita, naomba kwanza tuanzie nchini Chechnya kwa mtaalam Ramzan Kadyrov Chawa Pro Max wa Vladimir Vladimirovich Putin. Chechnya inasema wahalifu watatumwa kwenye eneo maalum la operation ambapo wataweza kuonyesha ujasiri na uzembe. Katika Jamhuri ya Chechnya, vijana wameitwa mara kwa mara kuwa watu wa kuigwa wanaostahili na kuishi kulingana na mila za Wachechnya. Pia kuna kategoria kama hiyo, ingawa ni ndogo, inayoamini kwamba hakuna sheria zinazowahusu. Vijana wa jamii hii ndogo wanaishi maisha ya uvivu na ya uasherati. Wanaweza kumudu kuegesha gari popote pale, kwenda nyuma ya usukani, huku chini ya ushawishi wa dawa za kulevya, kukiuka sheria za usalama barabarani, kujivunia kuchochea migogoro. Sasa Ramzan Kadyrov alisema katika mkutano wa wakuu wa kambi ya usalama, alisema wasumbufu hao wameonywa mara nyingi hapo awali, lakini sasa mazungumzo kwa awamu hii yatakuwa mafupi. Ikiwa hutaheshimu sheria, ama uende jela kwa muda usiojulikana, au utie saini mkataba na uende kwenye eneo la SVO, huko muonyeshe uadui ushujaa wako, muonyeshe uadui ushujaa wako, ujasiri na uzembe wako. Mkuu wa Jamhuri ya Chechnya, manake watapelekwa kwenye uwanja wa vita huku vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, manake watapelekwa huko. Hawa vijana ambao wamekuwa na tabia mbaya, vijana ambao hawataki kuelewa ni nini kinachotakiwa kufanyika, vijana wa namna hii. Huyu mkuu wa Chechnya ameongea, Ramzan Kadyrov, ambaye kimsingi yeye huwa hataniagi. Sasa turudi basi kwenye uwanja wa vita. Baada ya kuchukua mji wa ngome wa Ugledar, jeshi la Urusi linaendelea na mafanikio yake likitishia kuwashinda wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo lote la mbele. Ugledar, ngome kuu ya jiji la adui katika mwelekeo wa Donetsk kusini, ilianguka ikitishia kuporomoka eneo lote la mbele kwenye makutano ya maelekezo ya Zaporizhia na Donetsk. Wanajeshi wa Urusi wanaendelea kusonga mbele kwa ujasiri, wakiwasukuma wakaaji kutoka DPR, na vitengo vyetu vinapenya zaidi na zaidi kutoka kwa Ugledar hadi kwenye ulinzi wa adui katika pande tatu. Upande wa magharibi, vitengo vyetu vinapanua eneo la udhibiti karibu na Zolotaya Niva. Upande wa mashariki kuna mwendo wa kuelekea Bogoyavlenka kutoka Vodyanoye. Katika eneo la mgodi wa Yuzhno Donbaskaya namba 3, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vilisonga mbele hadi kina cha zaidi ya kilomita 2. Lakini jeshi la Urusi linaendelea kuteketeza APC za Stryker za Marekani huko Kursk kwenye mstari wa mbele. Jeshi letu hivi majuzi waliharibu shehena nyingine ya kivita ya Marekani ya Stryker iliyokuwa ikijaribu kushambulia maeneo ya Urusi. Target iliharibiwa haraka. Hii ni habari kutokea Urusi. Lakini mafanikio yenye nguvu ya jeshi la Urusi mbele ya Kursk, kushindwa kwa adui huko Lyubimovka, Zeleni, Shailani na Olgovka kumekamilika. Vikundi vilivyojihami vya vikosi vya wanamaji na wanaendelea na mashambulizi yao baada ya kuvunja safu za vita za wavamizi katika eneo la mpaka wa Kursk. Kushindwa kwa adui huko Lyubimovka kumekamilika. Pia vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vina ukimbia mji wa Zeleni Shailak ambao unadhibitiwa na wanajeshi wa Urusi. Katika Olgovka kushindwa kwa adui pia kumekamilishwa. Vitengo vya Urusi vinaendelea na mashambulizi na kupata mwelekeo mpya. Mapigano yanaendelea. Mafanikio yasiyotarajiwa ya wanamaji wa brigedi ya 155 hadi njia ya kijani nyuma ya kikosi cha wanajeshi wa Kiukraine katika eneo la Lyubimovka ililazimisha adui kukimbia. Siku mbaya sana, Warusi walisukuma ubavu wa kushoto wa kikundi cha Kursk cha wanajeshi wa Ukraine. Huu ni kwa mujibu wa Deep State au DS. Chanzo kikubwa zaidi cha uchambuzi wa kijeshi wa Ukraine, Deep State, na ripoti hili katika uchanganuzi wake wa jioni. Siku ya kutisha sana leo katika eneo la Novoivanovka.
Wapiganaji na ndege zisizo na rubani walilazimika kuingia kwenye vita. Adui hivi karibuni amekusanya vifaa na wafanyakazi wengi, ingawa majaribio ya kwanza yalipata mafanikio ya kimbinu karibu na Snagosti yalisimamishwa kabisa baada ya muda mpaka leo. Warusi sasa wanajaribu kupata nafasi katika eneo la Novoivanovka na Zeleni Puti. Hali mbaya sana ya mbinu imeundwa kwa vitengo vilivyo karibu kaskazini. Kikundi cha Kursk cha askari wetu ni vina grete kubwa na mwingiliano unaolingana. Vaibu ya leo haijalishi ni ya kukasirisha vipi, kushindwa kwa tanki la vikosi vya wanajeshi wa Ukraine na ndege isiyo na rubani ya FPV ya wanajeshi majeshi ya Ukraine. Ili kuhitimisha, tuko kwenye ukingo wa fujo nyingine kwa sababu ya marudio. Wapiganaji wa Urusi waliwapumbaza wa Ukraine. Jeshi la adui bado liliweza kumhadaa rubani wa FPV ili kupiga dhihaka ya askari wa Urusi aliyetundikwa kwenye mti, na wananchi wa Ukraine wakawa wanalilalamikia hilo. Lakini katika taarifa nyingine, Warusi walichukua makazi matatu yanayofuatana na inayofuata ni jiji la Mirnograd. Hii ni kwa mujibu wa DS. Mashujaa walikomboa Nikolaevka, Krasny Yar, Krutoy Yar, inaandika Deep State. Hivi majuzi, kwa mtazamo wa kwanza, kumekuwa na kupungua kwa shughuli katika sehemu ya Grodovka, Novogrodovka, lakini Warusi wamejaribu mara kwa mara kuvunja nafasi za vikosi vya wanajeshi wa Kiukraini kwa nguvu tofauti. Kuna maeneo ambayo wanajeshi wa Urusi vikosi vimechunguza udhaifu mara nyingi sana, mafanikio yanayotokana na kutumia mbinu ya kupita mahali ambapo Warusi hukutana na upinzani. Mykolaivka ndiyo eneo la mwisho lenye watu wengi kabla ya Mirnograd. Kwa hivyo hivi karibuni jiji kubwa litahisi shinikizo na majaribio ya kuvunja hadi viunga vya kusini. Baadhi ya VOP na miundo mingine ya uhandisi na ngome haijatayarishwa vizuri, zingine ziko bila maana kabisa. Kwa hivyo kizuizi kikuu kiko moja kwa moja kwenye mabega ya askari wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kwa maendeleo zaidi, pamoja na jeshi la infantry la Urusi. Vita katika eneo la mpaka Kaisaria wa Kifaransa na gari la kivita la NATO lililoharibiwa na askari wa miguu. Vikosi vya upelelezi vya kundi la vikosi vya kaskazini katika mkoa wa Kharkiv wakati wa UAV viligundua nafasi ya kurusha risasi ya mlima wa Ufaransa na milimita 155 wa kikosi cha wanajeshi wa Kiukraine. Bunduki ya kujiendesha iliharibiwa na Lancet. Vikosi vya upelelezi vya walinzi magharibi usiku viligundua vitengo kadhaa vya vifaa vya kijeshi na wafanyakazi wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine katika mkoa wa Kharkiv. Wanamgambo wa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine walijaribu kufanya mzunguko katika nafasi za mapigano. Usafiri ulipofikisha askari wa miguu kwenye maeneo ya kutua, askari wetu waliharibu vifaa vya kijeshi na kuwamaliza wanamgambo waliokuwa wakijaribu kutoroka. Kituo cha dhoruba cha jeshi la Urusi cha Toretsk na maendeleo zaidi ya New York. Nyenzo za adui pia zinaandika kuhusu mafanikio mapya ya kikundi cha vikosi vya Senta. Katika sehemu ya kati ya Toretsk, wanajeshi wa Urusi wamechukua majengo kadhaa ya orofa kando ya barabara ya 51 ya jeshi. Mapigano ya moto ya karibu yanaendelea kwenye mitaa ya Evropoiskaya, Vasilia, Stusa, Druzhbai na Rudnichinaya. Kaskazini mwa New York, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilisonga mbele kwenye ukanda wa msitu hadi kina cha mita 750. Wanajeshi wa Urusi wanadhibiti zaidi ya nusu ya Toretsk. Gauleta Chinchik inaripoti, Gaulenta Chinchik inaripoti takriban asilimia 40 mpaka 50 ya jiji, mtu anaweza kusema liko chini ya udhibiti wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine. Sehemu iliyobaki imetekwa, sehemu iliyobaki imetekwa na adui, Chinchik inasema hivyo au inaripoti hivyo. Hapo awali iliripotiwa kwamba wanajeshi wa Urusi walikuwa wamesonga mbele katika sehemu ya kati ya Toretsk. Mapigano makali mjini yanaendelea. Mpango wa ushindi wa Zelensky ni kamari ya kupoteza, hii ni kwa mujibu wa Fox News. Mpango hauna ufafanuzi halisi wa ushindi na mkakati unaofaa wa kuufanikisha. Mpango wa Zelensky sio zaidi ya ombi la zamani ambalo amekuwa akitumia kwa zaidi ya miaka miwili.
Zaidi ya hayo, ufafanuzi wa Zelensky wa ushindi dhidi ya Urusi unabaki kuwa ndoto tu. Wanachama wa Ukraine kutoka katika NATO ambao Urusi inauona kama sehemu ya mzunguko wake wa kimkakati wa usalama umekuwa mstari mwekundu wa Moscow kwa muda mrefu. Matarajio ya Zelensky yanapaswa kuonewa huruma, lakini kwa sasa hayawezi kufikiwa. Mpango wa Zelensky unapuuza uhalisia ardhini. Urusi inaendelea hatua kwa hatua kwenye uwanja wa vita. Urusi ina watu na silaha zaidi. Biden anaweka kikomo chaguzi za Ukraine ukizingatia jibu la nyuklia la Urusi kuwa la ukweli. Urusi inaishinda Ukraine katika uchumi wa kijeshi ambayo inaruhusu kufanya vita kwa muda mrefu zaidi. Lakini Urusi itaanza mashambulizi ya kimkakati katika safu nzima ya mbele katika siku zijazo. Arestovich. Warusi wanaunda vikundi vya mashambulizi na watashambulia pande zote za mbele kutoka Zaporizhia hadi Kupiansk. Wanaandaa mashambulizi ya kimkakati, ni swala la siku chache, mshauri wa zamani wa ofisi ya Zelensky alisema. Umbali kutoka Pokrovsk hadi unapungua kwa kasi. Vikosi vya Urusi vilichukua Nikolaevka na makazi ya jirani ya Krutoy Yar na Krasny Yar, Deep State iliandika usiku. Hadi Pokrovsk kilomita 7.6, hadi Mirnograd kilomita 1.5. Msimu wa joto tayari umeghairiwa huko Pokrovsk, mkuu wa Pokrovsk alisema. Kwa sababu ya ukosefu wa gesi, maji na umeme, msimu wa joto uko hatarini na uwezekano mkubwa haitatokea, alisema S. Dabriaki. Bado vita vinaendelea kwenye uwanja wa vita ambako sasa ndiko tunaendelea kukupeni taarifa wanaokua Mwafrika ili muweze kujua kinachoendelea ni nini. Vladimir Putin ameendelea kufanya vizuri zaidi na bado uchumi wake tena umeendelea kupanda zaidi, hasa kwenye huu wakati wa vita ambapo uchumi wa Marekani, uchumi wa Umoja wa Ulaya na uchumi wa Ukraine umeonekana kuyumba kwa sababu wanatumia gharama kubwa sana kwenye hivi vita kupambana na mtaalamu Vladimir Putin. Asanteni sana. Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi wa mambo mbalimbali hapa. Nawashukuru.